This mountain has several history as the home of believers. Most of the people during the day and night, they normally spend here their time to praise God here and to ask God what they want, and God answers people prayer here in this mountain. The prayer in this mountain was started by Bishop Samuel Kaling in the year 1990.
Ambaye itafunga mimi kutokukuona, unitengeneze Bwana, ufufue maisha yangu, ufufue maisha ya watoto wangu, ufufue maisha ya mandugu zangu, ufufue maisha ya madada zangu, ufufue waombezi, ufufue mapasta, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ufufue.
Different believers came here and joining their faith, trusting God by sharing what they have here. But the only thing that brings most of the people here is to pray, as the way you see it here.
Mungu atembelee, waponye Jehova, wala hawana namna Jehova, washughulikie Jehova. Mungu, wale hawana school fees, Mungu walipie Jehova. Kumbuka maisha ya watu wako, kumbuka waombezi wote. Mungu wa Israeli, wewe ni mfalme wa amani, jina lako li
Due to enough space, most of the people have different areas where he spent his prayer to communicate to God, as you see here.
Mungu leta amani ya upendo Jehova Baba, asante Mungu wangu.
This mountain have several areas where most of the people have seated and praying, reading Bible and communicate. Via that, most of the people have some testimony what God did to them.
Namshukuru Mungu kwa kibali ambaye amenipa. Mimi huwa nakuja mahali hapa kumshukuru Mungu, maana Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Na Mungu ni Mungu ambaye hawezi tuacha sisi kwa shida. Tunaposhikwa na shida, Mungu anasimama pamoja nasi. Tunapopigwa vita, Mungu anasimama pamoja na watesi wetu. Ndio kwa maana niko mahali hapa wingi sana kwa maisha yangu. Na mahali amenitoa mbali sana. Ndio kwa maana nakujanga mahali hapa kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante.
Don't miss ever the second series here in Jamii TV and Jamii Radio 91.0 Turkana. Here is the home.